Karibu sana mtazamaji wa Gumzo la Ghassani, karibu kwenye Shujaa Bila Gwanda. Na leo natembelea hapa nyumbani kisiwani, visiwani Zanzibar. Nipo Kijichi hapa wilaya ya Magharibi, mkoa wa Mjini Magharibi, Unguja. Na leo ninazungumza na watu ambao binafsi baada ya kuzungumza nao faragha na kufanya nao mazungumzo kadha wa kadha, nadhani kwamba naweza rasmi kuwatawaza au kutawazwa, naweza rasmi kuwapa cheo cha kwamba wao ni mashujaa wetu, ni mashujaa bila gwanda. Nini wanafanya hata ikabidi cheo hiki kiwastahikie? Ndiyo mazungumzo yetu ya leo. Bila shaka nawe mtazamaji wangu utafaidika sana mazungumzo haya. Karibu sana kwenye Shujaa Bila Gwanda. Naam, karibuni sana kabisa waungwana, karibuni kwenye Shujaa Bila Gwanda nyote.
Asante.
Haya, nitaanza tujitambulishe kutoka mkono wangu wa kulia huku. Bwana wangu, jina lako ni nani?
Mimi naitwa Mwalimu Mohamed au jina lingine naitwa Kejam.
Kejam.
Yeah.
Asante. Naam, anayefuatia hapa?
Asante. Kwa jina naitwa Ali Mohamed Omar aka Majani.
Majani.
Yeah.
Naam.
Asante. Kwa jina naitwa Hakimu Omar Kulukulu aka Kulukulu.
Asante.
Musa Ramazan Musa, Mussa Gallery.
Asante.
Junedi Mbarak Junedi.
Asante. Junaid Musa, Hakim Kulukulu, Majani, na umeniambia ni nimesahau mwanzo.
Kejam.
Jejam. Asante. Kejam, asante. Kile ambacho nimetaka tukizungumzeni hapa ni ambacho kinawakutanisha nyinyi pamoja na kupitia kwenu pia mkawakutanisha wengine wengi. Hiki hasa ni kitu gani ambacho mimi binafsi nataka mkitambulishe wenyewe, maanake mmewaambia watazamaji hapa kwamba mnastahiki hasa kuitwa mashujaa bila gwanda, mashujaa ambao hamuvai magwanda. Tuanze kwako Bwana Musa. Kipi ambacho kinawakutanisheni hapa? Kutanisha.
Kinachokutanisha hapa sisi ni kuweza kufanya kazi na kujenga nchi yetu. Kundi kubwa ambalo lilipotea la vijana, sasa tayari tuko pamoja katika shughuli za ujasiriamali hapa Kijichi, na tunazalisha bidhaa tofauti, na soko letu kubwa kwa sasa tumekita katika utalii.
Amesema kwamba umetaja neno kwamba waliopotea na wamerudi, ikiwa nimefahamu vizuri.
Sawa.
Hawa ni wapi Bwana Junaid?
Tunasema waliopotea na waliorudi. Nimependa jina lako ulivyosema Shujaa Bila Gwanda. Ni watu ambao tumeweza kuacha utumiaji wa dawa za kulevya na sasa hivi tumeweza kujifunza vitu tofauti. Kwa hiyo hivi vitu tofauti, na tunajaribu kupeana matumaini, ujasiri pamoja na kujenga umoja wa wale ambao tulioacha madawa kulevya.
Naam. Bwana Hakimu, hebu tupe uzoefu wako we kutoka kuwa mtumiaji wa madawa ya kulevya na mpaka sasa ni mwenye kuwasaidia wenzako ambao walikuwa katika hali kama yako ya utumiaji wa madawa ya kulevya.
Naam. Naam. Asante. Najua ndugu mtangazaji, kwanza lazima tufahamu kumbe muda mwingine inabidi upitie mazingira fulani ili uje usaidie watu fulani, kwa sababu sisi tulikuwa katika utumiaji wa dawa za kulevya, lakini tumeyaona yale ambayo yalikuwa yanatusumbua, kwa maana kwamba wakati tunatumia, jinsi tulivyokuwa tunatengwa na jamii, jinsi tulivyokuwa tunaharibu, lakini baada ya kuwa mpaka tumekuwa tumeshaacha, namna gani changamoto zinazotukabili katika kurudi kwenye jamii, katika kukabiliana na maisha. Kwa hiyo haya tukaona kwamba sio sisi tu tunaoyapitia, kuna wenzetu wote ambao wanaopitia katika hizi changamoto za utumiaji wa dawa za kulevya ndizo wanazozifesi hizi hali. Kwa hiyo nikaona ipo haja ya kukaa chini na wenzangu ili tutunde chombo ambacho kitakuwa hichi ni mwarobaini wa kuweza kuisaidia hii jamii ya hawa ambao tunaacha. Tuwe na taasisi yetu rasmi inayotambulika kisheria ambayo itaweza kutuunganisha wote, tuweze sasa kujisaidia kurudisha zile nguvu kazi zetu zilizopotea pamoja na vipaji na taaluma tulizokuwa nazo, lakini vile vile sisi Tukawe ni miongozo ama ni mashuhuda, vigezo wa kuweza kwenda kuwasaidia jamii yetu, kwa sababu tunayajua wanayoyafesi wale ambao wapo hivi sasa na njia gani ambazo ili waweze kutoka tuweze kuwasaidia, kwa sababu hata sisi tulikuwa ni kama wao.
Kigezo. Naam, umesema kuunda chombo ambacho kinaweza kuwakusanya pamoja na kuwasaidia. Ndio neno ambalo nimepata kwako wewe. Nataka nije katika kwako Majani, umaarufu wewe ni Saidi, lakini umaarufu wako ni Majani.
Naam. Yeah. Ali Ali Mohamed.
Khale Ali Mohamed.
Yeah.
Asante Ali. Ni chombo gani ambacho nakizungumzia hapa Hakimu?
Mimi kwanza nitatoka kwa hakimu zaidi kwamba nitaingia katika, kwa sababu kama mimi ni kiongozi wa Sober House, lakini pia niko katika Shujaa Bila Gwanda, na hapa picha kwamba Shujaa Bila Gwanda kwamba tayari kuna vijana ambao walikuwa kwenye kiza na sasa hivi niko katika mwelekeo au niko katika matarajio ya kuwaleta katika mwanga. Sasa pale inakuwa natumia akili kubwa sana jinsi gani yule kujikuta kama mtu mwingine aweze kupata matumaini, aweze kurudi katika jamii ambayo ya uhalisia. Kwa hiyo anapoingia pale yule kijana, kiufupi kwamba anakuwa ni mtu hajitambui. Sasa vipi ajitambui niweze kumweka mpaka aweze kujitambua? Kwa hiyo inabidi niwe na busara ya kutofautisha ili kuweza kutengeneza mazingira rafiki kwake yeye, ajikute kwamba na yeye ni mtu muhimu na aondoe katika zile hisia za kukata tamaa. Kwa hiyo pale anaweza kuja na mtazamo kwamba mimi labda mwezi mmoja unanitosha, kwa sababu akiangalia kwamba rosto siku tatu tu, masaa 72 na masaa 74. Kwa hiyo anapokuta kitu kama kile, alafu kule anakuja kukuta kwamba bwana wewe itabidi tatizo lako lisiwe kwa siku tatu, liwe chukue muda fulani. Kwa hiyo sasa pale kuweza kubadilisha ule mtazamo wake inabidi nataka akili hali ya juu kwangu mimi. Sasa mwisho wa siku inabidi najaribu kucheza na hisia zake na fikra zake na kuweza kumleta katika mwelekeo ili kuweza kulitambua tatizo lake na lina ukubwa gani tatizo lake. Mwisho wa siku anakubali ile hali na anaendelea kuweza kupata ule mpangilio wetu na anakamata miko yake, na akitoka zake nje alhamdulillah kwamba anakamata majukumu yake, pia anajisaidia yeye mwenyewe na familia ambayo ilomzunguka. Kwa hiyo ile mimi mwenyewe nakuwa napata furaha kwa njia moja nyingine, kwa sababu yeye mwenyewe anakuwa anakaa anafikiria hata ile familia yake, fulani huyu ndo kasababisha mpaka nimerudi katika utimamu na kuwa ni mtu mwenye manufaa katika jamii. Kwa hiyo tayari nishamtoa kwenye kiza, nimemleta katika mwanga.
Vizuri, umenijibu swala ambalo sikuuliza, lakini ni vizuri sana umelisema hivyo. Swala ambalo kwamba umezungumza kile ambacho mnakifanya.
Yeah.
Nitaka kujua kwamba ni chombo gani ambaye kazungumza chombo Hakimu hapa. Ni chombo gani ambacho hicho mmekiunda kwa ajili ya kuwakusanya na kuwasaidia watu hao. Niliambiwa mwanzoni kabla mazungumzo kinaitwa UVITAZ.
Yeah.
Nataka kujua kuhusu UVITAZ. Au umo katika UVITAZ wewe?
UVITAZ nimo pia kwa sababu hii ni taasisi na hii ni lengo kwamba kuondoa zile relapse uzembe ambazo mara nyingi kwamba mtu akitoka Sober House hajui nini cha kufanya, lakini kupitia UVITAZ kwamba tayari tunajaribu kumkuza akili yake mtu kuangalia zile talenti tofauti tofauti kwamba anaweza kuja kufanya hapa. Kazi za mikono tunazo nyingi tu. Kwa hiyo huyu anaweza kaangalia katika mambo ya nguo kushona, labda huyu uchoraji, huyu kwenye mapishi, yani fani tofauti tofauti, welding. Kwa hiyo tayari pale kwamba hii inaweza kumjenga yeye fikra nyingine sasa za mitazamo mizuri ya kimaisha ili kumtoa katika tegemezi ambalo alikuwa nalo mwanzoni na kuweza kusimama vizuri na akawa ni mtu mwenye maendeleo sahihi.
Na Kejam. Mimi nataka kwako wewe, nataka uzoefu. Jina lako ukilitaja linanikumbusha sanaa ya Zanzibar. Ni wewe ambaye ulikuwa msanii wa Zanzibar.
Ya kitambo.
Hebu kidogo tupe maelezo ulivyotoka, ulivyokuwa katika sanaa, ulivyoingia katika mtihani huu na ulivyotoka na sasa hivi unataka kuwasaidia wengine.
Yani nilivyokuweko kule na mpaka sasa hivi nilivyo.
Safari yako.
Safari yangu bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuweko hapa.
Alhamdulillah.
Nilikuwa nawakilisha UVITAZ na kwa Mussa Gallery. Safari yangu bwana katika kutoka, yani kwanza nimekuwa somo kwa sababu kila mtu aamini kwamba unaweza kuacha. Kwanza wewe mimi mwenyewe hapo najiona ni askari wa miguu. Yaani shujaa bila gwanda lakini askari yani front line ile mbele kabisa. Naangaliwa na wengi kwa sababu mwanzo nilipokuwa kwenye mziki nilikuwa mtu mkubwa. Akisha nikaja kupotea kwenye dawa. Akisha baadaye nikawa hivi sasa hivi. Nashukuru Mungu kwanza. Najua watu wengi wananiangalia na watu wengi wanasoma kupitia mimi najua. Kwa sababu tunawasaidia watu na sisi tulisaidiwa, inabidi ndio maana lazima tuwasaidie watu. Nashukuru kwanza hapa nilipo. Yeah.
Nataka umeelezea mwisho wa safari yako, nataka mwanzo wa safari yako.
Yeah.
Ulikuwa mwanamuziki mkubwa, ulikuwa jina kubwa kidogo Zanzibar hapa.
Yeah, kidogo tu. Yeah.
Hebu wakumbushe kidogo watazamaji ambao wanatazama, ni ulitoka na nyimbo gani, albamu gani wakati huo? Labda wengine wamekusahau, wanajua, wanakumbuka kwamba nyimbo fulani ilikuwepo ilitamba hapa Zanzibar, na hawajui kwamba huyo ambaye tunazungumza naye saa hizi ndiye ambaye alikuwa nyuma mafanikio ya nyimbo hiyo. Yeah.
Nilifanya nyimbo, yani mwanzo nilikuwa na nyimbo moja inaitwa Achana Nao. Tulikuwa kama Jam Brothers, tulikuwa watatu. Lakini recording tulifanya watu wawili, mimi na Deepak, na Amakiwa akafanya video. Anamwambia siwaamini uko peke yako, mbona mimi wachiwa niko watatugombanisha, malkia wangu nuru ya maisha yangu, njoo mpenzi njoo karibu yangu, njoo uwe wangu shike mikono yangu, kwani wewe ndiye malkia ya moyo wangu. Hebu dada jielewe, utakuja pata tabu, matatizo mengi sana hapo baadaye. Akisha nyimbo moja ili nizuru, niliimba ile ya kuhusu madawa, najua ili nizuru kwa sababu nilimuimba mteja, nilikuwa namwangalia mteja mmoja, nikaimba nyimbo moja inaitwa Tabia. Nilifanya sana matamasha na Zadesa nakumbuka. Na nyimbo ambayo ilinipatia pesa nyingi nakumbuka. Na wakati huo ndo nilipoanza kutumia dawa.
Na wakati umeimba kuhusu madawa.
Nimemwimba mtu ana ukimwi, kisha nilimuimba kama mtu, kulikuwa kuna mtu namwangalia vile anavuta madawa. Mpaka leo Mungu amjalie atoke, mpaka leo anavuta madawa. Sasa nilimuimba yeye mie, yani nilimwandikia nyimbo. Turekebishe tabia na tuache mzaha. Watu wengi wanapotea, watu wengi wanapotea kwa hili gonjwa baya. Sasa jicheki ulivyochakana, stimu gani hizo unazotumia? Jirekebishe tabia na tuache mzaha. Ya, nimesahau hiyo nyimbo, lakini nyimbo moja ilikuwa nzuri sana. Yaani nzuri sana.
Mashallah.
Hapo nimeimba verse nimechanganya changanya, lakini nyimbo moja nzuri sana.
Sawa sawa.
Yaani nilimuimba mteja, baadaye na mimi nikaja kuwa mteja.
Naam, tutarudi katika hadithi hiyo bila shaka. Turudi sasa kwako Bwana Musa.
Naam.
Mmeanzisha, umeungana tuseme na kituo na wenzako wa UVITAZ, wewe ukitoka katika Mussa Gallery, kwa ajili ya kujaribu kurejesha tuseme tabasamu kwa nafsi za watu ambao maisha yao yameharibiwa na hali hii. Naomba nielezee ugumu wa kazi hii ya kurejesha watu katika hali hii ya kawaida, tuseme kuwafanya kurudi katika imani ambayo ilikuwa haipo.
Sawa. Ugumu uliokuwepo kwamba nguvu zinazotumika ni kubwa sana. Kwa mfano, mtu anapokuja anakuwa hafahamu chochote. Kwa hiyo utengeneze mifumo mpaka ule mtu aweze kumaster vile vitu ambavyo unavyomfundisha. Na sisi hatutaki wakae muda mrefu sana, kwa sababu hawa ni watu ambao wenye mahitaji, wanahitaji fedha, wengine wana familia. Kwa hiyo tunatumia nguvu za ziada katika kuwafundisha masaa mingi, tunatumia mbinu tofauti ili waweze kukava. Lakini jingine kubwa ambalo si zuri sana kulizungumza, wengi kama vile ni watukutu tuseme. Kwa hiyo unatakiwa naye mwenyewe uwe very alert wakati mwingine, huwezi kuacha kila kitu hivi. Kwa hiyo ni sehemu za biashara, lakini na vile vile tunajaribu kuwaamini watu. Kwa hiyo tuna riski, huo ndo uzito uliokuwepo. Wakati mwingine yani haya mambo namwachia Mungu tu. Unaweza kuona watu ndani ukaona fikiri kwamba kuna sehemu fulani labda kuna kitu, lakini mara nyingi sana hapa tunamwachia Mungu, tunatoa zile hofu, na nafikiri tunavuka mitihani mikubwa.
Naam, naam. Junaid, wewe pia una safari, manake kwamba leo unamiliki sober house au nyumba ya kuwasaidia wengine kukwamuka katika mtando huu, mtanziko huu ambao umetanda, inahusu pia hadithi yako binafsi, na nadhani kwamba ni vizuri pia kuipata hadithi yako binafsi ili kuwasaidia wengine ambao walikuwa katika hali kama hiyo na ambao wanadhani kwamba mtu hawezi kuamuka.
Naam. Asante. Ni kweli, maana nikiangalia sasa hivi natafuta mwaka 14, na katika safari yangu nafikiria ni kwa Zanzibar ni mtu ama kwa Recovering Tanzania ni mtu wa mwanzo kuanzisha katika nyumba, Toka nilikuwa niko peke yangu na akaja na mwenzangu na wengine wenzangu wengi katika safari ambao walorejea, walofariki. Kwa hiyo ile peke yake mimi inanipa ni ujasiri ama ni challenge kwangu mimi ya kuendelea mbele. Na ilikuwa sio rahisi kwa sababu watu wengi wanachukulia kuacha dawa ni kitu rahisi. Sio rahisi. Kuacha dawa unaweza ukawacha dawa ni rahisi. Kuishi bila kutumia ndio kitu kigumu sana. Na ndio maana watu wengi wanarudi tena. Kwa hiyo unakutana na vikwazo na challenge nyingi, lakini ukiwa umejifunza ile safari yako inakuwa ni nyepesi zaidi na kuweza kufuata miko na mwongozo. Kwa hiyo mpaka leo kama Zanzibar kuna watu zaidi ya 1000 ambao wako clean. Kwa hiyo ni kitu kimoja ambacho pia naweza nikasema na mimi najivunia kuweza kuwasaidia wenzangu, tukisaidiana kwa pamoja, kwa sababu peke yangu nisingeweza. Ila zile challenge na ule mvutano tunasema kama chain ndiyo inotuunganisha tukabaki kuwa safi.
Naam, labda tukizungumzia kuhusu hawa ambao saizi bado wapo na ambao wanaona jamii inaona kwamba hawa tumeshawapoteza, unasemaje? Maanake najua kwamba lengo la kuanzisha kituo chako, lengo la pamoja kuwa na UVITAZ, lengo la kushirikiana na Mussa Gallery hapa ni kwa sababu hujavunjika moyo, ni kwa sababu unadhani kwamba kuna njia ya kuweza kuokoa watu. Kuna 1000 miongoni mwa wangapi, 10,000 ambao watumiaji 10,000, au sio?
Ndio.
Kwa hivyo kuna 1000 ambao wametoka katika duara lile, sasa wanaweza kuwa wasaidizi wa wenzao. Nataka kusudia kwamba unawaambiaje hasa, kwanza watumiaji wengine ambao bado wapo, pili jamii ambayo inawazunguka watumiaji hao.
Okay, kitu ambacho nataka nitoe ujumbe kwanza, mtumiaji usikatiwe tamaa. Mimi moja hapo pia nilikuwa nishakatiwa tamaa. Ni watu ambao tayari hata familia ashaona huyu tena haungi tena. Lakini thanks God ameweza kunitoa katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mungu tunasema hamtupi mja wake. Unaona? Na sisi pia tunajaribu kuigana kwa sababu kuingia kwenye matatizo ya kwenye uteja ama utumiaji ni wigo. Kwa hiyo pia kuna kutoka kwa wigo. Umeona, tunajaribu kuigana ama watu wengi wanaangalia yule ameweza, yule ameweza, kwa nini yule asiwezi? Kuna wengine wanavuta zaidi yako wewe ambao unatumia na wameweza kutoka. Kwa hiyo najaribu na wao kuwakopi kama tulivyoingia. Kama tumefanya wigo wa kuingia, na sasa hivi wingi wetu tunafanya wigo wa kutoka. Kwa sababu wateja wengi unajua tuko na choyo, tunasema tuna choyo fulani. Ukimwona mtu hata kama anatinga sana, yani amevuta kichwa kinakwenda chini, unatamani umwazime kichwa kwa muda ule. Unaona, kwa hiyo pia na ukimwona mtu amebadilika na yeye unatamani, yani una wivu, unaona kwa nini amebadilika, mimi nisiwezi. Kwa hiyo watu tu wasiweze kukatiwa tamaa na mabadiliko yanawezekana. Mtu akarudi akaweza kufanya vitu vingine tofauti. Mmoja wapo mimi nimerudi, nimekuwa na familia yangu sasa hivi, na pia nimekuwa naweza nikasema ni mtu ambaye nasaidia wenzangu, mjasiriamali, na nipo najenga taifa la Kizanzibari ama na taifa la Kitanzania. Kwa hiyo inawezekana kurudi na mtu kaweza kubeba majukumu yako mengine.
Asante. Kulukulu, nataka pia hadithi yako iwe sehemu ya kile ambacho mtazamaji wetu anaweza kujifunza.
Naam.
Mara ya mwisho tumezungumza katika mazungumzo ya kawaida, ukanipa sentence moja muhimu ambayo ningedhani kwamba uifafanue hapa. Ulisema kwamba unga unapoka, unga unanyang'anya, unapora kitu kutoka kwetu.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hebu nitaka kujua kwa mujibu wa uzoefu wako ambao ulikuwa nao kutoka ulipoingia katika jambo hili, mtihani huu, ulivyotoka, mengi yapi ambayo uliporwa na unga na yapi ambayo umeyarejesha au unapigania kuyarejesha na kuwasaidia wengine pia kuyarejesha.
Ndio, ndio. Asante sana. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unga ulinipora ni ile trust, uaminifu kati yangu na jamii yangu na watu wengine. Kwa hiyo nilikosa uaminifu kwa watu wote ambao nilikuwa niko nao. La pili ni ile hali ya kuwa karibu na ndugu zangu ama yani relative, watu wangu wa karibu. Kwa hiyo nikawa, kwa sababu trust haijakuwepo, hata ule ukaribu nao vile vile haupo.
Lakini talent kama unavyomuona K-Jam, lakini mimi mwenyewe vile vile ni mtu wa artist, mtu wa sanaa, ingawa kipindi hicho ndo mziki unaanzaanza, kina nani wanaanza kutoka toka, kina sijui kina Somali, kina nani, ndo tupo kwenye mkumbo mmoja wale pale. Lakini kulingana na masuala mazima ya madawa tukajikuta kwamba sisi wengine tumeishia njiani, lakini tumefanya fanya mambo mengi, hata kuuza baadhi ya maviwanja ambayo tulikuwa tuko nayo ya kifamilia, ambayo mtu kabisa ni ya urithi, ambayo kuweza kukusaidia wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe, lakini ni kwamba unajikuta kwamba vile vitu unakosa usimamizi mzuri, unaviingiza sokoni. Kwa hiyo katika vilivyoporwa ni vingi, lakini kubwa ambalo liloniumiza ni ile trust ambayo unayoikosa kati yako na familia na watu sehemu nyingine yoyote, unakuwa unashindwa kuaminika wa kuweza kufanya chochote. Kwa
Na namna ya kuirejesha trust, imani.
sasa trust, ile imani sasa namna ya kuirejesha ni kwanza mwenyewe kwanza kuwa safi, umeona, kuacha yale mambo ambayo kule yaliyofanya ile trust ikapotea. Trust ilipotea kwa sababu watu walikopo vitu vao vinapotea, havionekani, unafanya mambo ndivyo sivyo. Kwa hiyo kufanya mambo kwa usahihi kama inavyotakiwa, kuwa mwaminifu kama ilivyokuwa zamani. Mtu kama kuachia shilingi 10 yake, basi aikute kama jinsi ilivyo, hata kama ilikuwa miaka mitatu minne, aikute hivyo hivyo. Lakini trust unaweza ikairudisha kwa kufanya hizi huduma za kijamii. Ndio maana sisi tumeamua tuunde kichombo. Lengo la kwanza kabisa ni kujisaidia sisi wenyewe, kwa sababu tunafanya service ili tujisaidie sisi wenyewe kubaki kuwa safi, lakini vile vile kurudisha ile trust, lakini wakati huo na tuweze kuwasaidia hawa wenzetu. Kwenye kuwasaidia wenzetu ndipo na sisi tunairudisha ile trust ambayo tulipoteza kwa watu wengine.
Naam, asante. Ali, nimewaita kwamba ni mashujaa bila gwanda kwa sababu naamini kwamba kile ambacho mnakifanya kina yagusa maisha ya watu wengi sana na kimeanza kugusa maisha yenu nyinyi wenyewe binafsi.
Kabisa.
Nataka tutumie muda huu na wewe kupata uzoefu wako binafsi na kwa mifano kabisa jinsi ambavyo mmeyabadilisha hayo maisha ya watu kupitia kwenu nyinyi watu wa UVITAZ, kupitia nyinyi kwenu watu wa Sober House. Manake nataka mtazamaji wetu aweze kuona kupitia jicho hili jinsi ambavyo mnayasafirisha maisha yaliyokwisha bomolewa kabisa, yaliyokwisha zikwa kabisa, mkayazikua mkayafufua. Kwa neno hilo si baya sana, kwa maana ya kusema kwamba mmeyapa uhai upya maisha ambayo yalishaonekana kwamba haya, kama alivyosema Junaid hapa, yameshasambaratika.
Asante. Naweza kusema kwamba kitu cha msingi kwangu mimi leo hii kwamba kuweza kuona, naona mafanikio makubwa kwanza kwa watu ambao tayari walikuwa kwenye kiza na mpaka sasa hivi wako katika mwanga, ni jambo ambalo halikuwa rahisi. Na nathibitisha hivyo kwa sababu tayari kama nilivyosema mwanzo kwamba ni watu wameingia katika taasisi yetu walikuwa hawajitambui, tukaweza kuweka katika sehemu ya kujitambua, lakini pia tukaweza kuangalia changamoto gani zinawapata hawa ambapo tayari wanakuwa wanafeli au wanashindwa kupiga hatua. Tukaangalia matatizo kwamba changamoto inakuja kwenye familia kwanza, lakini pili kwenye kazi. Unajua binadamu kazi. Kwa hiyo kupitia UVITAZ tukaja kujikuta kwamba tukashare idea jinsi gani ya kuweza kumsaidia zaidi mtu ili aweze kuwa katika jamii na kurejesha mahusiano katika zile jamii ambazo tayari ilikuwa kashacha vidonda kule. Kwa hiyo sasa pale hii imeweza kupata kitu kikubwa kwetu sisi kwamba tayari mtu tayari katoka katika kile kiza, katoka kwenye tegemezi, lakini leo hii yuko tayari kuweza kujishughulisha vitu tofauti tofauti. Lakini pia katika UVITAZ kuna nyumba zetu ambazo hapa tayari kwamba sisi kule ilikuwa hakuna makazi tena, wale mambo ya mageto geto. Kwa hiyo sasa hivi kuna nyumba zetu za aftercare, kwa hiyo anakaa pale. Kwa hiyo tayari ambao tayari washatoka katika sober house, lakini tayari yuko nje, anakuja hapa, anafanya shughuli zetu za hapa, anajipatia kipato. Lakini pia kuna sehemu ya makazi kupitia UVITAZ, pia yupo pale anakwenda kukaa pale. Kwa hiyo alhamdulillah tumepiga hatua kwa njia moja au nyingine.
Safari yako mwenyewe binafsi, wewe mwenyewe
Safari yangu mimi mwenyewe binafsi, kwanza namshukuru mwenye madawa.
uliingia lini kwanza kwenye, nakusudia kwamba madawa? Naam.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii, lakini zaidi kwamba kama 99 ama 2000 nimeingia kuingia katika sehemu ya madawa, na niliingia katika madawa kwa njia ambayo naweza kusema wigo, kwa sababu rafiki yangu wa karibu alikuwa ndo anayatumia madubwana na pia alikuwa anayauza. Kwa hiyo kuna siku nimekaa naye ndani, lakini kukaa naye kumuhisi, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kusnifu, kaingiza Mrija puani kaweka hapa kanyonyea, lakini baada ya muda anaposafiri kutinga ile. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi mwenyewe kama kilinivutia, yani nikataka niwe kama vile. Kwa hiyo nikaja nikujikuta nimeingia vile, na ilikuwa sijitambui kwa sababu tayari kuja kuingia nilifikiria kwamba haitokuwa kama ndo tabia yangu ya kila siku, lakini mwisho wa siku ndo ikaweza kunipelekesha hivyo, na nikajaribu kuhangaika sana katika kujinasua, na kupitia wapendwa zangu kama familia, ndugu, marafiki wakajaribu kuniambia kwamba njia unaopita sio sahihi, lakini zaidi sikuwasikiliza, nikaamini kwamba mimi naweza nikatumia kwa kujicontrol kwamba labda sikukuu hadi sikukuu ama weekend hadi weekend, lakini haikuwa vile. Mwisho wa siku nikajikuta kwamba ndo nimezama na nimekuwa mmoja katika kile kigereza cha adui mjanja maisha. Kwa hiyo siwezi kuishi bila kutumia kile kitu. Kwa hiyo nikajaribu njia ya kutaka kujinasua kupitia familia kwanza, wakahisi kwamba na fikra potofu kwamba labda itakuwa mtoto wetu kuna jicho la hasadi kapata ama karogwa. Wakajaribu kunipeleka kwa waganga tofauti, kwa mashehe kupata kisomo cha hapa na pale, lakini nikiondoka pale najikuta nimeingia tena vile vile. Lakini pia wakahisi kwamba labda huu mtaa ndio changamoto, kwa sababu kuna wateja wengi ama kuna wahuni wengi, labda tumtoe hapa tumpeleke kwa bibi yake shamba. Kwa hiyo naweza nikatolewa pale nikabadilishwa makazi, nikaenda kukaa kama mwezi mmoja, mwezi wa pili, lakini kule nakoenda pia vile vile wateja wapo. Kwa najikuta pia nimerudi tena, nikirudi tena huku hivyo. Kwa hiyo mimi mwenyewe time nyingine kwa sina elimu ya hii tatizo. Kwa hiyo najikuta kwamba labda nabadilisha mfumo, niache unga ninywe pombe. Lakini nakunywa pombe, lakini mwisho wa siku nahisi kuna kitu tofauti sijakipata. Kwa hiyo nakuja kujikuta naingia tena pale pale. Lakini kupitia wanachama ambao wamepita katika Sober House, kuna rafiki yangu wa karibu sana, mimi nilikuwa driver na yeye alikuwa ni driver, lakini yeye alikuwa ni mtumiaji zaidi yangu mimi, kwa sababu alikuwa ni mashindano, alafu kaingia mwanzo katika utumiaji. Lakini kuja kumkuta mbona kabadilika, yuko smart, yuko vizuri, anashirikiana na jamii na familia yake na mambo yake yanaenda. Kwa hiyo nilishawishika kwa njia moja au nyingine, nikabeba ujumbe kupitia kwake na nikaweza kumfuata, kukaa naye chini, kwa sababu mwenyewe alikuwa kuna kitu nilikuwa nahitaji niweze kubadilika kama yule. Kwa hiyo na yeye vile vile akaweza kunipa njia aliyopita, na mimi niliweza kufanya matayarisho na maamuzi sahihi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu aliweza kunipa nafasi nikaweza kuingia katika nyumba upataji nafuu, nikaweza kulitambua lile tatizo langu, na kulitambua lile tatizo langu ikabidi sasa niweze kufungua akili, kwa sababu nilikuwa nina hamu ya mabadiliko, ili kuweza kupata ile mazingatio, njia gani nipite, njia gani nisipite, kwa sababu tatizo langu kubwa, lakini pia lina miko yake, ili niweze kufungua akili kuweza kukamata ile miko, nipige hatua katika safari yangu kupata nafuu na niweze kufikia yale malengo ya kuwa naweza kuishi bila kutumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo alhamdulillah, naweza kusema mpaka sasa hivi nashukuru, kwa sababu sasa hivi tayari hata kukaa na wewe najiona ni mtu mwingine, kwa sababu nikiangalia picha mwanzo mimi kukaa na wewe ilikuwa si mimi mwenyewe nilikuwa najishusha hadhi, yani naona sifanani na wewe. Lakini sasa hivi niko katika jamii yangu, nimerejesha mahusiano yangu, chochote kinachotokezea hata kwenye familia, kuna harusi basi napigiwa simu, bwana kuna 1 2 3 umetokezea msiba, na mimi nashiriki pia. Lakini pia na mawasiliano na Mungu wangu namfahamu pia. Yote ilikuwa ambayo nimepoteza, lakini sasa hivi tayari imeweza kurudi, lakini hata imani kwa chembe kidogo imeweza kuingia. Niko na busara kutofautisha leo hii, najua hapa naongea na nani, hapa ninge staili gani, hapa ningie vipi. Kwa hiyo yote ile elimu ndio imeweza kunijenga hivi, na kutokana mimi mwenyewe nilikuwa na hamu, basi sasa hivi nakuta napiga hatua, kwa sababu tayari nikiangalia tatizo langu kubwa na linataka akili hali ya juu ili kuweza kupata njia ya kuishi bila kutumia madawa, kwa sababu tatizo sio kustopisha dawa, tatizo vipi nitaishi bila kutumia madawa.
Swali mzuri sana. Asante, asante. Kijam. Nilivyoelewa kupitia kwa wengine ni kama kwamba si kila mtumiaji wa madawa wakati wa kurudi katika hali ya kawaida anatumia njia moja ya kurudi. Jamii inapoangalia watumiaji wa madawa kulevya ni kama wote wapo katika kapu moja, bila kujali kwamba huyu ni mtumiaji wa dawa aina hii, yupo hapo kwa muda fulani na vitu kama hivyo. Nataka wewe ambaye una uzoefu wa kuwemo katika ulimwengu huo na sasa kutoka, unielezee pana tofauti gani mfano baina ya mtumiaji mmoja wa madawa ya kulevya anayetumia dawa za kujidunga, anayetumia unga wa kuvuta, wa kunusa na kusudia, au kuramba, au anayekunywa, kwa tofauti gani baina yao?
Yani katika utumiaji au kutoka kule.
Nakusudia katika kutoka, yani kutoka, yani namna ambavyo ni rahisi, kwa mfano mtu ambaye alikuwa ni mvutaji tu kutoka au alikuwa ni mnywaji tu kutoka, kuliko ni mwingine ambaye alikuwa na matumiaji mengine.
Kwenye kutoka, unajua kila mtu tunasema anatumia njia yake, lakini kama sisi kwenye mambo kwenye kwa Zanzibar nadhani tunatumia njia mbili, sober house na methadone. Lakini mtu wa sindano kwenye uachaji, sehemu sahihi mimi nadhani ni sober house. Kwa sababu anapotumia kama kule methadone anakaa muda mrefu zaidi, ushaelewa. Lakini Inavyotakiwa mtu wa sindano akaache kwenye methadone. Kwa sababu mtu wa sindano anakuwa kuacha yake ni konki, wengine mpaka wanapigwa madripu sijui wanatapika. Tofauti na mtu wa cocktail. Cocktail kidogo inakuwa, nakumbuka hata mimi nilipokuwa soba, nilikuwa soba moja, kwa sababu nimekaa soba kama tano hivi. Soba moja wanaita Tawabina ile. Sijui kipindi kile nilikuwa niko fresh fresh, maana watu kila wakati wanakuja kunichungulia nina wiki, wanaambia mwanangu vitaisha hivyo. Wanaona sikupata tabu, kumbe usiku ndo nilikuwa na blow, kwa sababu mimi kwenye uachaji unga siku zote usingizi. Nakumbuka nilikwambia mnunulie chandarua siku ile. Niliona mbu wengi, kumbe nilipokuwa nalala kuna mbu kuliko wale. Lakini nilipokuja kuachishwa unga, nimekaa sehemu salama, feni nini, lakini nikaja kuona mbu wengi. Sasa kwenye kuacha bwana, kila mtu vile utumiaji wake alivyotumia. Kuna mwingine anaharisha sana. Mimi kwenye kuacha cocktail sikuharisha. Yaani kwa sober house yani, kwa sababu mimi ni mtu wa cocktail. Ila mwisho niliacha kwa methadone, cocktail ile ya kuvuta unafanya joint.
Nini cocktail?
Kwa sababu mimi sikupiga bati, ile bati nilikuwa nadandia tu, wala sikupiga sindano. Mimi nilikuwa navuta cocktail, sikutia puani.
Mfahamishe mtazamaji wetu cocktail hasa kitu gani?
Cocktail ile ambayo unatumia sigara nyingi kisha unatia na ganja vumbi. Aisha ndo unanyonyea na mzigo wenyewe. Ule ndo utumiaji wangu mimi. Lakini sasa huo huo kuna mtu pia unamshughulisha katika kuacha. Unaona kwamba inategemea na vile mtu yule alivyo au na dozi yake. So unaweza kumkuta mtu wa cocktail anavuta vide 20, lakini mtu wa bati anavuta hivi anatinga kuliko mtu wa cocktail. Ushaona? Ndio ngombe kila mtu anavyoacha. Ndio ile balaa inapomkuta, kwa sababu ndio maana unaomba wewe haikuwa rahisi, tuna usemi wetu hiyo. Haikuwa rahisi na wala sio rahisi. Kwa sababu ni kwamba kuacha mzigo, yani kuacha unga ni rahisi, kuacha unga sio rahisi. Lakini vile vile ni rahisi. Ni maamuzi yako wewe mwenyewe. Ndio maana kuna katika asasi yetu tumeamua kuwasaidia wanaotaka. Kwa sababu unayemkuta anahangaika, kwa sababu kama mimi nikimwona mteja yani roho yangu inaniuma sana. Yani inaniuma, yani nasema da msela kwa nini asiache, mimi nimeweza. Na anaenda jela yule anakaa miaka miwili, lakini siku akitoka tu. Wakati wewe unakuja kukaa naye akwambia mwanangu sasa yeye ana wiki tu tangu aanze kuvuta. Wakati jela kule kashaka miaka miwili, wewe una mwaka mmoja tu, kwa pengine anakuuliza wewe maswali. Mwanangu uliacha vipi? Sasa huko jela wewe si ulikuwa ushaacha. Usivute. Kama kuna ule msela wetu ule alofanywa surgery tumbo ule, siwezi kumtaja jina lake. Alikuja anasema tatizo lilitokana na methadone ikamfanya avuje nini? Anavuja taka, yani uchango zinavuja. Akafanywa surgery.
Alimeza vida.
Ano ile dawa ya mental alikuwa anakunywa.
Ndio.
Yeye ndo kasema sababu, sijui kama bwana doctor vipi. Akafanywa surgery. Kwa maana akakaa miezi mitatu hajavuta unga. Huko anauguza lile.
Donda.
Hasa na mimi nikamuuliza sasa wewe utaendelea kunywa dawa? Akasema dawa mimi mwanangu siendi kunywa tena. Sasa mimi nikamwambia wewe mbona rosto ishaisha miezi mitatu hujavuta rafiki yangu. Lakini baada ya siku kadhaa yani namuona yani ni vile vile. Anavuta na anamshono anao. Sasa naambia wewe utajitibu vipi? Lakini mimi kuna kipindi mimi nilikuwa mfano kwangu ni mfano, kwa sababu ulikuwa Tawabina alipoenda soba nilimkuta. Alikuwa gentleman kwa sababu ni mtu ambaye kwao kila kitu anapata. Lakini sasa hivi ndio nakwambia nikimuona da roho inaniuma, nasema huyu anataka. Lakini nini kumbe hajakuwa tayari. Nadhani unapokuwa tayari ni rahisi kutoka.
Kuwa tayari.
Kuwa tayari, yani wewe mwenyewe mtumiaji.
Nataka maelezo zaidi, nashukuru sana kwako, lakini nataka maelezo sababu pengine umekutana na wengi wa aina hiyo. Hii dhana ya mtu mwenyewe kuwa tayari nafsini mwake, yeye ni mtumiaji wa madawa ya kulevya, anajua maumivu ya madawa ya kulevya, na yeye mwenyewe kwamba yuko tayari kuacha. Inamaanisha nini kuwa tayari?
Ni kuwa tayari, ni kweli. Hasa ukiingia katika sehemu zetu kuna kitu tumebandika, kitu kinaitwa how honest, open mind and willingness. Uwe mkweli wa nafsi yako, ufungue akili na uwe na nia. Wingi wetu nje anakuwa hivyo vitu anavyo, lakini anapoingia lazima tunajaribu kumsindikiza tena. Kama unavyosema wingi, ukimuuliza mteja yote anakuambia nishachoka. Hamna aloko hajachoka. Lakini kuna ile kitu kinaingia ndani, kuna kitu kipo ndani ya moyo. Unaweza ukapigwa, ukaenda jela, wenzangu wamezungumzia, yani vishatokea vitu vingi, lakini bado kuna kitu tunasema kugonga mwamba. Unaona, utakapogonga ukuta Ama hiyo kugonga mwamba inafika muda mwenyewe inabidi unasarenda, unainua mikono juu, unakubali kuongozwa, kwa sababu wingi wetu wajuaji, ukimgusa yeye kafika zedi, unaona eh? Lakini unapogonga mwamba ukiambiwa hata hii E huwezi kuiberua ukaifanya iwe labda 4, maana E ukiiberua vizuri ukiweka na kwa 4 ile, lakini mwenyewe utasema hii ni A, unaona. Kwa hiyo kuna sehemu ukifika mwenyewe unakubali matokeo ya kuongozwa. Kwa hiyo hii tunavyosema kuwa kweli ni kuwa na nia, kujaribu kufungua na kuwa tayari. Na kuwa tayari ile dawa ndio inakufikisha. Wingi wetu wanakuwa hawajawa tayari kwa sababu dawa haijawafikisha ile sehemu. Unaweza mtu umeondokewa na mzee wako, mama au baba unampenda, unaweza ukapata jeraha kubwa, bado tayari hujafika. Unaweza ukaja kupata kitu kidogo tu, basi ndicho kikaweza kukufikisha pale ambapo wewe ulipofika.
Mfano wako wewe binafsi, ulifikaje kwenye mfundo ukasema hapa tena si lazima nirudi nyuma? Uligongaje ukuta?
Mimi ukuta wangu kwa kweli, mimi nakaa town, lakini nilifika mitaa ambayo sijawahi kukaa. Na yote kwa sababu tunasema vidagaa vilikuwa vingi. Nilikuwa naona hapa kilichobakia ni vitu sehemu mbili tu. Nishafika fika vituoni je, lakini unajua sasa hivi kifo kinani.
Nyemelea.
Nilikuja kupigwa na watoto wadogo, kitu ambacho yani nilikaa nikasema hii sasa. Nilianua nguo, nilikuwa napita hata fulani kajaribu kuanua nguo, naona kidogo watu wakaona ile issue ile.
Kuanua nguo maana yake kwenda kuiba nguo.
Kuiba nguo, unajua napita sielewi, nikaona kuna sehemu na nguo nikarudi tena, nikasema hapa nitawahi hapa. Kwa hiyo kitendo kile pale kidogo kilinikera sana, kwa sababu mimi nilikuwa na msemo wangu nasema sio mteja bwege ama sio mteja koko, lakini uteja ulinifikisha nikawa koko. Hakuna mfumo wote utakaotumia wa utumiaji usiathirike. Unaona eh? Lazima tu utaathirika, lazima utakufikisha pale ambapo unapotaka, kwa sababu uteja unakudrive, unakupeleka, fanya, chukua, yani wewe unakuwa sio akili yako tena pale. Ile akili ni ya dawa, inakuamrisha. Inavyotaka dawa ndivyo yani inavyokupeleka. Kwa hiyo ilinifikisha sehemu nikajua kama hapa sasa hivi huku ndo kuelekea huku naona tayari, na ndio maana nikakubali kuongozwa, kwa sababu pia na ukubali kuongozwa. Unaweza ukawa tayari lakini ukakubali kuongozwa, na wingi wetu wanakuwa wakubali kuongozwa. Unaweza ukapata mtoto mdogo tu akakuongoza na ukaelekea, lakini wengine mtu anaona labda kwa sababu ya utumiaji wangu ni muda mwingi, ni miaka mingi. Pia aliniongoza ni mwenzangu ambaye nimevuta naye kila kitu pamoja, kila kitu pamoja, lakini nilikubali mwongozo wake kwa sababu nilikuwa nimeshachoshwa ama nimechoka, nimekubali, nimesurrender, ngaona hebu nipe mwongozo sasa nielekee mbele. Na nashukuru. Alhamdulillah, nasema.
Naam, asante. Bwana Mussa,
No.
unashirikiana na vijana kwa siku nyingi kidogo, kwa sababu mradi huu saizi unakaribia mwaka mmoja, ni sawa eh?
Ndio.
Hebu nieleze kuhusu namna ambavyo vijana hawa ambao wanakuja hapa wameshatoka sober house, wanakuja sasa kuanza maisha upya, ile safari unapowapokea na wanavyoianza na namna ambavyo akili zao zinahusika.
Ndio.
Maanake wengi walioko nje wanamwangalia mvuta kwamba ameshapoteza akili yake yote.
Ndio.
Kwa hivyo ni kama wanaletewa hapa, situmii neno, natumia neno baya lakini kwa nia nzuri, chizi.
Ndio.
Wanaletewa mwenda wazimu, wanaletewa mpumbavu, ufanye naye kazi. Mtazamo wako ni upi unapopokea watu wa aina hii?
Sawa. Mtazamo wangu wa mwanzo kabisa wanapokuja hapa, mimi naamini hawa ni watu ambao wanaweza kuleta mabadiliko makubwa katika jamii. Na wanapokuja wanakuwa na hamu sana ya kujifunza, kwa sababu hata wao sasa wanataka kuionyesha jamii kwamba ni watu wenye umuhimu, kwa sababu tayari washakaa soba, washaacha madawa, washapata elimu, wana kanuni zao wanazotumia, wana masomo yao wanaopewa. Kwa hiyo sasa inakuwa kama ni watu wameje katika resi, wanataka kurejesha fadhila kwenye jamii. Sasa hapo huanza kushirikiana nao na kuwapa mafunzo ya miezi 3 kwa 6. Matatu ni darasani, Na mitatu ni nje ya darasa, kwa sababu kujifunza ujasiriamali na kuuza vitu. Yeah.
Na akili zao zinakuwa zikoje? Maanake usije kusema unasema wanataka kurejesha kwa jamii, wanataka kurejesha uaminifu wao kwa jamii, kile ambacho wamekipoteza, lakini unauangaliaje ufanyaji wao wa kazi, ile akili yao unaiangaliaje?
Sawa. Ukiwapima akili zao vipi wapo, ukweli ni watu ambao akili zao ziko madhubuti madhubuti kabisa, na watu ambao wanafahamu, na mnapozungumza mnafahamiana, na mnapokubaliana mkiwekeana miadi wanafahamu. Ni watu ambao ni watu wa kawaida normal kabisa, tofauti na nje manake. Wakati ukimuona anaokota machupa na vitu vingine, wakisha kuingia ndani ya kituo, kwa sababu wamelipitia soba, ina maana hapa sasa hawa ni watu ambao kila elimu unawapa, kama wako tayari kuichukua basi wanaichukua tena kwa muda mfupi kabisa, na utashangaa wakati mwingine.
Naam, asante.
Asante.
Hakim,
Naam.
nije tena kwako kwa mara nyingine. Mara moja umenieleza kuhusu namna ambavyo dawa hizi, madawa ya kulevya, yanaathiri mifumo yetu, ukataja kuhusu roho, akili na mwili.
Ndio. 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 Ndio.
Ningetamani sana mtazamaji wetu aifahamu ile nadharia ambayo umenitajia mimi peke yangu kuhusu namna ambavyo athari hii inakuwaje katika roho, inakuwaje katika akili, inakuwaje kwenye mwili, na wewe kama mtu ambaye umekuwa mtumiaji umerudi katika hali ya kawaida, vipi ulirudi na vipi unaweza kumsaidia mtu mwingine kurudi vyote vitatu hivi, roho, akili na mwili?
Ndio. Asante. Kwanza lazima tufahamu kabisa kwamba binadamu tulivyoumbwa tupo mara tatu. Tupo mara tatu kwa maana kwamba kuna sisi wawakilishi ambaye unayetuona, yani huyu unayemwona mbele yangu, alafu unamwona mbele yako hapa ni mwakilishi wa mimi ambaye niko ndani, naizungumzia roho. Alafu huyu mwakilishi unayemuona ana kitu kinachomuendesha kinaitwa akili au mifumo mizima ya ufahamu. Kwa hiyo unapokuwa umetumia matumizi ya dawa za kulevya ama kitu chochote, inakwenda moja kwa moja kwanza kwenda kugonga kwenye ile spirit yako, kwenye yule wewe mwenyewe yule wa ndani yule ambaye ndo anayekushawishi wewe kwenda kufanya. Kwa hiyo unapokuwa umeathirika kiroho na akili yako sasa inafuata. Cha mwisho kinachokuja kuathirika ni huu mwili, huyu mwakilishi wa nje. Sasa mwakilishi wa nje akishakuwa hapo, akishafikia stage mbaya, ndo unamuona kama mtu hivyo anakuja anakonda, anakuja madonda tofauti tofauti na kila kitu. Lakini anapokuja kuja usema sasa umekuja kuacha, huyu mwakilishi wa nje, hii physically ambayo unaiona ndo ya kwanza ambayo inaanza kurudi katika hali ya kawaida. Unaanza kidogo mwili kugain kama jinsi ilivyokuwa awali, lakini mifumo yako ya akili na ufahamu ambao uliharibu haribu nayo, kwa sababu utapata hizo counseling. Ndio maana nakwambia kaka Musa, inakuwa ngumu kuweza kuja hapa kupata ukorofi kidogo, sababu tayari kule soba wanakuwa wameshaandaliwa, akili zao zimeshaikwa sawa kidogo. Lakini sasa kuna mfumo mzima wa kiroho ule wa kuweza kukaza sasa kusema na roho yako na kuweza kwa karibu kwamba hata kama unauona hapo basi wewe uweze kuacha. Hata kama una nini ujue ah, mimi bwana hapa mbona yuko ili yani mimi sio, yani mimi mfumo wangu sivyo hivi jinsi ninavyotakiwa niwe hivi. Kwa hiyo hivyo ndivyo tulivyo mara hizo tatu. Kwa hiyo unapoamua kuacha, kwanza mwili unaweza ukakubali kama hivyo uko safi na akili yako ikasema hapa fresh, lakini ile roho yako kuweza kuidhibiti sasa, ukasema sasa hivi hapa sitaki. Yani unauona lakini mimi sitaki. Umeona? Sasa ile pale inahitajika nguvu ya ziada, inahitaji kufanya service kwa wengine, inahitaji kumshirikisha Mwenyezi Mungu vile vile, lakini vile vile na support kwa jamii yako ambayo inayokuzunguka. Lazima wale watu unaoishi nao wakubali hiyo hali, kwa sababu muda mwingine tunarudishwa au tunashindwa kuacha hii kitu kutokana na jamii inayotuzunguka. Wewe ushaamua zako fresh tu, mimi niache bwana hapa ni yani nishakubali, lakini kwa sababu ya tuliyoyafanya nyuma, unakuta ukirudi zako nyumbani, familia nayo inakutia tena stress zile zile. Kama juzi aliongea Kjam hapa, ndugu yangu anakuambia kwamba Unapewa mtoto mdogo akulinde wewe kaka mtu mzima. Bwana mwangalie mjomba wako hapo, ukiangalia kitoto chenyewe kidogo cha miaka 6 tu kinakulinda nini kile pale. Unajua sasa zile dharau zile, umeona sometimes zinapelekea vitu kama hivyo vya kuweza mtu kuweza kurudia. Kwa hiyo kwanza hii mifumo mizima ya binadamu jinsi ilivyoundwa inatakiwa yote kwa pamoja ipate tiba, kuanzia mwili, kuanzia fikra zetu na roho zetu. Na ndo hapa tunapoomba sana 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 watu wa dini, kwa sababu kuna wale jamaa zetu wa fi sabilillah. Kuna baadhi yetu wengi sana, sio wengi kivile, lakini wapo waliofanikiwa kuacha kwa kupitia ile fi sabilillah. Lakini wale kubwa wanalofanya ni kuweza kukudhibiti wewe katika masuala mazima ya kimwili na masuala mazima ya kiroho. Lakini kwenye akili pale kucheza na zile mindset, jinsi gani dawa inavyo nini, kwa sababu wale ile taaluma hawana, nayo kwao inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo zote zinatakiwa, inatakiwa upate tiba ya kimwili, tiba ya kiakili na tiba ya kiroho. Kwa maana kwamba hapa unatakiwa kwanza mwenyewe uwe tayari, lakini daktari anahusika na shehe vile vile anahusika, lakini na wana saikolojia, watu wa counseling nao wanahusika. Huu ni ugonjwa kama yalivyo magonjwa mengine, lakini tu unashambulia katika mfumo mzima wa akili na ufahamu, na unasababishwa na hivyo vitu. Sasa kwa sababu tulikuwa tunaenda kununua wenyewe, tunaona kama tumeyataka vile. Lakini hata sukari, mgonjwa wa sukari mwenyewe anaenda kununua sukari dukani, anakunywa na kwenye chai, lakini anamletea matatizo hiyo hiyo. Lakini kwa sababu haileti yale madhara mengine sana ya kiakili na kimifumo mingine, anaonekana hana tatizo. Lakini kwa sisi lazima tufahamu kabisa jamii kwamba huu ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, na ipo nafasi ya kuweza kubadilika kama unapata watu sahihi na kwa muda sahihi kuweza kukurekebisha.
Naam, asante sana kabisa Hakimu. Nadhani kwamba tumebakiwa dakika chache kumaliza mazungumzo yetu, na ningependa kila mmoja kwa dakika moja, nitaanza kwako wewe Ali. Kila mmoja dakika moja aelezee ujumbe wake wa mwisho ambao angetaka mwachie mtazamaji wa kipindi cha Gumzo la Shujaa Bila Gwanda, ujumbe upi aondoke nao? Nitaanza kwako Ali.
Asante. Mimi naweza kusema kwa dakika moja nitatumia in short kwamba katika kigereza cha adui mjanja wa maisha kina mlango wa kuingilia tu, mlango wa kutokea hamna, ni mpaka Mungu tuweze kufanya taufiki yake. Kwa hiyo natakiwa niwe kwa makini kuweza kuangalia, kujifunza kupitia na watu wanaoteseka nje, kwamba kitu gani kimefanya mpaka wanakuwa majalalani, wanakuwa kwa majela ama wanakuwa vilema vya maisha, madawa ya kulevya. Kwa hiyo nitapokwenda kuingia, kwanza nifikirie mara mbili kwanza, alafu nipange na yale matokeo, vipi nitakuja kuwa zaidi ya yule ama nitakuwa kwa tofauti. Kwa hiyo madawa ya kulevya sio kitu cha kuchezea na sio sema kwenda kuingia. Kwa hiyo natakiwa wawe kwa makini zaidi, kwa sababu mimi nilianza kama wao na niliambiwa pia, lakini nikajiona kama mimi nitaweza, lakini mwisho wa siku nikajiona superstar, kumbe superstar mzigo wa mwiba niliubeba na ukaniangusha, ndio niko hapa.
Asante. Kisha ujumbe wako wa mwisho kwa mtazamaji.
Kwanza ujumbe wangu wa mwisho mimi nawaambia wale wanaotaabika tunaita wanaoteseka ambao wanatumia dawa, kwanza wajue hii kitu inawezekana. Hii inawezekana ukatoka kwenye kutumia madawa. Kwa sababu japo tunasema wenyewe haikuwa rahisi, lakini vile vile ni rahisi, inawezekana. Inabidi kila aliyokuwepo kule tunamwombea dua, mimi sisi kwa Mungu atoke. Dakika yangu moja hiyo.
Asante. Bwana Junaid,
Mi ujumbe wangu kwa watu ambao wanaotumia, tunasema wajaribu kurudisha ule wigo ambao walioingia ili waweze kuwa sawa, na wale ambao waliokuwa hawajawahi wasijaribu. Naona eh? Na pia na jamii kwa jumla tunajaribu wajue kuwa hawa watu ni wagonjwa na wanahitaji kusaidiwa, waelewe hivyo, sio janga la kujitakia, ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine. Wenzangu wamezungumza, wanahitaji msaada na wa jamii ili na wao waweze kutoka kama watu wengine wanavyoishi.
shukran. Mwalimu Musa,
Naam, kwa upande wangu naamini kwamba au jamii itambue kwamba hawa watu wameviharibu vichwa, kwa sababu baada ya kutumia madawa wanakuwa kama tunavyoona ni naweza kusema kama ni wendawazimu, lakini hawa watu wanapona na wana uwezo mkubwa wa kuleta uchumi katika nchi yetu, wanaweza kazalisha mali na taifa likapiga hatua. Asanteni.
kule kule.
Asante kwa wito wangu kwa jamii kwamba kwa upande wa jamii lazima ifahamu kwamba hatukuwa na dream siku moja sisi za kuja kuwa mateja au kuja kuwa watumiaji wa dawa za kulevya. Ni mitihani tu ambayo imetukuta, lakini tunahitaji msaada kutoka kwao, na wao ni tunawahitaji sana kwenye kulishughulikia hili. Lakini na kwa serikali vile vile lazima iangalie namna bora kuweza kusaidia hii jamii ambayo imeshaathirika tayari. Kwa mfano hata katika masuala mazima ya kisheria, sheria ya dawa za kulevya leo hii haimtofautishi mtumiaji na muuzaji ni nani. Yule yule anayekamatwa na kipisi kimoja, basi na yule mwenye furushi zima la unga anayekamatwa nalo, wote mnaenda kwenye kesi moja. Kwa hiyo serikali ingeangalia hapa kwenye kumtofautisha kati ya mtumiaji na huyu ambaye ni mgonjwa na huyu ambaye mfanyabiashara. Sheria ingeweza kutofautisha hilo.
Naam, asante sana kabisa, nawashukuru sana ndugu zangu ambao nimesema kwamba mimi nimewapeni cheo na naamini mnastahiki cheo ya Mashujaa Bila Gwanda kwa sababu ya kazi kubwa ambayo mnaifanya. Kwanza ushujaa wa kuingia katika balaa hili ukatoka, halafu ushujaa wa kusema nimetoka, walioko wenzangu pia ni wakwamue nao, na baada ya kuwakwamua sio tu wakamuke, lakini niwasaidie warudi katika hali ya kawaida, kwa sababu mmesema hapa kwamba unga au madawa ya kulevya yanapora kila kitu katika maisha yetu, na kikubwa ni kurejesha kile ambacho kimeporwa na pengine kupata chingine cha ziada baada ya hapo. Kuna wasanii, kuna wasomi, kuna wataalamu, kuna matajiri, wafanyabiashara wakubwa na kadha wa kadha. Kuna watu ambao maisha yao yalishakaa, yalishatulia kabisa, lakini yakaporomoka kwa sababu ya jambo hili ambalo limekuwa ni janga letu kubwa hapa Zanzibar. Basi mtazamaji ambaye utazama katika Shujaa Bila Gwanda, tunamalizia hapa kwa leo, lakini tunakuahidi kwamba kila ambapo tutapata muda, mada hii ya matumizi ya madawa ya kulevya na njia za kujikwamua hapa nyumbani Zanzibar itakuwa ni sehemu ya mazungumzo muhimu kwenye Gumzo la Ghassani. Asante na kwa heri hadi mara nyingine kutoka hapa Zanzibar.